Waingereza vipi mtafanya tendo hili? Mtafanyaje tendo hili? Dunia nzima inapinga na sababu za kupinga zinajulikana. Waingereza mnazijua na wote wanazijua na dunia nzima inajua. Kuiuzia silaha South Africa ni kuiunga mkono katika udhalimu wake. Na kwa bahati njema hivi sasa serikali nyingi duniani haziuzii silaha isipokuwa Wafaransa. Mkifanya hivyo ndio urafiki huu hamna tena, huo ndio unakwisha hivyo. Tukasema hivyo, maana sio dunia, dunia inakataa, Afrika haitaki, na hii Commonwealth inakataa. Sasa Waingereza vipi wenzetu? Na nyinyi katika umoja huu ndio wakubwa wetu, tena wakubwa wetu nyinyi mnafanya kitendo cha haramu namna hii, halafu mnatutazamia sisi kusema tuna umoja.
Jubilation was unbounded in Dar es Salaam. From the final session of the Constitutional Conference came Mr. MacLeod, left, Mr. Julius Nyerere, and the Governor, Sir Richard Turnbull, after the announcement that Tanganyika would have full internal self-government next May and full independence next December the 28th. Chieftains and others met the Colonial Secretary at the Governor's garden party. Hero of the hour was Chief Minister Nyerere. He will be Prime Minister and preside over a cabinet. His statesmanship has contributed to the untroubled progress from colonial status to independence. With members of his government, Mr. Nyerere
Maendeleo hayana budi yawe yana uhusiano na maisha ya watu.
The enthusiasm is expressed in a variety of ways. Like his followers, Mr. Nyerere was a very happy man. He hopes for continued cooperation with Britain and membership of the Commonwealth. Congratulations to Tanganyika.